Basi tutamalizia na sauti ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwanza tunataka viongozi wa dini wanaojielewa. Tunataka viongozi hivyo, tunataka hivyo, tunataka hivyo. Kwa sababu nchi yetu haina dini, lakini viongozi wake wanaokaa wana dini. Kwa hiyo tuelewe hivyo, tuelewe kwamba viongozi hao wanatakiwa kuelewa, wanatakiwa hivyo. Kama mtu anapokuwa anatakiwa kuongoza ashike Biblia, basi tutampa Biblia hiyo. Na kama mtu akipewa akiwa Muislamu anataka kushika msahafu, basi tutampa, ili mradi asikiuke miko ya Tanzania. Asikiuke miko, kwa sababu tuna miko yetu, tuna miko yetu. Kwa hiyo hata elimu yenu itumieni vizuri, msitumie elimu ambayo kesho na kesho kutwa hata ukikaa mbele za watu unaonekana zuzu, unaonekana zuzu zuzu barabarani. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania.
Tukihamia bungeni tunakutana na mama yetu mstaafu, Mama Anne Makinda. Alikuwa na haya vile vile kuwapongeza Waislamu siku ya mtoko wa Idi.
Asante waheshimiwa. Kwanza tunaanza kipindi cha maswali na majibu. Mheshimiwa Sugu, kaa chini kwanza. Mheshimiwa Sugu, kaa chini, usiwashe maiki. Asante sana Halima Mdee. Neno tafadhali kidogo.
Waheshimiwa, naomba kwanza niwapongeze sana.
Nenda kwenye point mheshimiwa.
Ndio naenda kwenye point mheshimiwa.
Asante, twende kwa Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu, nenda kidogo tafadhali, usiongee sana. Kwa kweli ninawapongeza sana. Lissu, asante sana. Mheshimiwa Sugu, asalimie Waislamu.
Ya, mimi nataka niseme tu kwamba nawatakia Idi njema na oya mwanangu usicheke mwanangu. Maeneo haya maeneo muhimu sana, au sio? Yeah. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu akawabariki sana katika hafla yenu na niishie hapo.
Asante, tunafunga session hii. Mungu akawabariki sana. Asante.